Yo, welcome back again ndani ya Mkali Talk Show. Austin Mkali John. Usisahau kutufollow Instagram, tunapatikana kwa jina la Mkali Talk Show. Subscribe hapa YouTube ili uendelee kujipatia mastori kutoka USA to the world wide. Comment, like, share, twende kijanja zaidi. Leo nakusogezea mastori kutoka Kongo. Je, umepata kufikiria au kutaka kuwajua wasanii ambao wamejitengenezea pesa nyingi ndani ya mwaka huu nchini Kongo? Listi ya top 10 yao ninayo hapa. Tutakwambia ni kiwango gani wanachomiliki kwa sasa ndani ya akaunti zao na nani anayeshika namba 10 mpaka namba 1. Lakini hii listi tulikoipata tunajua wenyewe. Ukijua kwamba wewe una ya kwako ambayo ni zaidi ya hii, basi utaidondosha na utaipanganisha kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Lakini najua hii hapa tumeifanyia utafiti wa kutosha na ina uhakika wa asilimia 98 ni ukweli. Ebane, moja kwa moja nisikuchoshe na kwenda kukuanzia na nambari 10. Msanii anayeshikilia namba 10 kwa pesa nyingi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa ni Gaz Mawete. Gaz Mawete yupo na dala za Kimarekani 87.5. Anayefuata namba 9 ni Ferre Gola, yupo na dala za Kimarekani 90.9. Anayefuata namba 8 ni Nino. Nino ukiita vibaya unaweza ukaita Niho, lakini ni Nino. Nino yupo na 121,300 US dollar. Namba 7 Heritier Watanabe, yeye yupo na dala 141,400. Namba 6 ni Koffi Olomide, yeye yupo 150,000.6 US dollar. Namba 5 ni Innoss'B, yeye yupo na 209,000 US dollar. Anayefuata namba 4 ni Dadju. Ebane, wengi tunamfahamu Dadju. Dadju ana dola za Kimarekani 266,500. Alafu namba 3 anafata Aya Nakamura. Aya Nakamura kwa sasa yupo na dola za Kimarekani 343,3.7. Anayefuata hapa namba 2 anaitwa Damso. Damso ana dola za Kimarekani 429,9.7. Na anayechukua nambari 1, msanii tajiri ndani ya Kongo, msanii ambaye katengeneza pesa nyingi sana ndani ya Kongo, ambaye kabeba namba yake 1 ni Fally Ipupa. Ebane, kumbuka hili watu waikague au wakague ni wakina nani wana pesa nyingi katika mziki. Hawaangalii katika umaarufu au katika kuwa na more fans, wanaangalia ni pesa ngapi umetengeneza na umemake katika mziki, umeona, ikiwemo kama concert, platforms. Wanaangalia biashara yako pia, kwa sababu biashara yoyote unayoifanya under music inahesabiliwa kama mtaji au inahesabiliwa kama pesa iliyotokana na mziki wako. Ebane, mpaka sasa mimi sina la ziada. Tukutane next time katika kuwajua wasanii matajiri, na safari hii bado tupo East Africa. Kumbuka East Africa ina nchi kama 6 ikiwemo Congo, Kenya, Burundi, Tanzania, Uganda pamoja na Rwanda. Hizo ni nchi 6, na leo nimeigusa Congo. Next time tukikutana nitaigusa nchi nyingine ya East Africa. Tukimaliza East Africa tutakwenda kuwajua matajiri wa West Africa, Kwa sababu pia Waswahili ndo walipobezi sana katika kusikiliza feva za Kiwest Africa. Hapa napazungumzia Ghana pamoja na Nigeria. Lakini tukitoka hapo tutakwenda worldwide. Usisahau kusubscribe, like and comment. Wanasema mwenye kuongea sana huwa make sense, na mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata. Tukutane next time, au sio?
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.